Tabia ya kiburi ilimuondoa Musa kushindwa kutimiza kusudi la kuwafikisha wana wa Israeli. Kwa hiyo angalia tabia ulionayo, inaweza ikazuia kutimiza kusudi la Mungu ndani yako. Jambo la tatu ni wivu. Kuna watu wana wivu, na wivu sio kitu kibaya kama ukiwa ni wivu wa maendeleo. Unajua kuna wivu ambao unakuwa nao unapoona watu wanafanikiwa, unapata tamaa na shauku ndani yako ya kuingia na wewe kupambana, kupambania mambo yako. Unapokuwa na wivu ule wa kuona wengine kwa nini wanafanikiwa, hapo sasa ndo unaingia kukwamisha mambo yako mwenyewe. Ukisoma kwa waraka wa Yakobo, Yakobo 3:16 inasema, maana hapo palipo na wivu, ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Bwana, wivu ni mbaya. Hakuna kitu kibaya kama wivu. Na kuna watu wengi wameshaingia kwenye huu mtego wasijue kwamba ni hila ya shetani. Unajua, usipokuwa na ufunuo wa kiroho kwa habari ya hili eneo la wivu, unaweza ukawa mtumishi wa Mungu ambaye ulitakiwa uwe mbali, lakini ulishapishana na Mungu kwa sababu ya wivu. Nitakupa mifano michache ya watu ambao walitimuliwa na Mungu kwa sababu ya wivu. Na anasema mahali palipo na wivu pana kila tendo baya na pana machafuko. Sehemu zozote, iwe ni kikundi cha sala, iwe ni taasisi, iwe ni uongozi, iwe ni mahali popote penye machafuko, lazima msingi wake, lazima kuna wivu ndani yake. Na pengine wivu huo sio kwa sababu wale waliopo wanatenda mabaya, hapana. Wivu ni kinyume cha matendo mema. Maana yake mtu anaona matendo yanayotendeka, anafikiri ningekuwa mimi ninayoyatenda, sifa hizi ningezipata mimi, kwa nini apate yule? Na hii ni roho ya watu wengi. Hata kwenye huduma utasikia, kwa nini yule ahubiri kuliko mimi? Kwa nini yule afundishe kuliko mimi? Kwa nini ameimba vizuri kuliko mimi? Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini? Ile roho ya kwa nini ndio inayokwamisha wengi. Wivu, machafuko, tendo baya. Angalia Kaini, ndugu yake ametoa sadaka ikapata kibali mbele za Mungu. Nini kilitokea? Akamchukua ndugu yake, twende uandae. Kwa sababu ya wivu akaenda akamuua, damu ikamwagika, ikawa hasara, akapata mapigo makubwa. Akasema kila utakapoenda hautakuwa na kikao maalum duniani. Nataka nikwambie, kuna machafuko ambayo yameingia kwenye maisha yako ni kwa sababu ya wivu ulionao. Kuna vitu wanafanya watu, unafikiria tu kwamba wewe na wewe ndio ungefanya. Kwani wao wakifanya vizuri, shida ni nini kwako? Kwa nini na wewe usipongeze zile juhudi? Na ndio maana kuna makundi mengi ya sala, kuna makanisa mengi, kuna mahali pengi ambako mafarakano yamekuwa makubwa kwa sababu wivu umechukua nafasi kubwa, machafuko yameingia, tendo mabaya yameingia, watu wanauana, watu wanarogana. Lakini ngoja nikwambie, hata ukimwonea wivu atabaki kuwa yeye, hawezi kubadilika kuwa wewe. Ni kumwombea. Siku hizi ukifanya vizuri unaogopa. Watu wanaogopa kufanya vizuri kwa sababu kwenye wivu kuna watu wana visasi. Ukifanya vizuri hupangwi tena kama ni huduma. Ukifanya vizuri hupati nafasi tena. Ukifanya vizuri hupati mwaliko tena. Ukifanya vizuri kwa sababu umefanya vizuri kuliko hata kiongozi wako, huarikwi tena. Sasa hiyo ni shida. Mungu atusaidie sana kwenye eneo la wivu. Unaweza ukawa ni mzuri, ni kiongozi, lakini ukiwa na wivu unaweza ukakwamisha mambo yasiendelee. Katika Yakobo sura ya 4 aya ya 2 anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, kwa sababu mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Unajua, ukiona mtu anafanya vizuri, ingia kuomba Mungu. Mungu akupe na wewe ufanye vizuri. Lakini sitoshi, kila mtu ana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa nini uone wivu mwenzako anapofanya kitu? Hebu niambie, unapoona rafiki yako kafanikiwa, moyoni huwa kunakuaje? Moyoni huwa kuna anapokuambia nimefanikiwa, nimefanikiwa kwenye hili, huwa unasikiaje ndani yako? Mtu yeyote anayesikia uchungu anapofanikiwa ndugu yake, huyu ni adui wa Mungu. Mtu yeyote anayesikia uchungu mambo ya Mungu yanapofanikiwa, ukiona kuna mambo ya Mungu, watu wanahubiri, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, halafu wewe na wewe ni mtumishi wa Mungu umekaa mahali pale, uchungu umekujaa moyoni kwa sababu watu wanafanya vizuri, ujuage wewe ni mpinga Kristo original. Ndani yako kuna roho ya upinga Kristo na huwezi kuelewa mpaka umesoma ile andiko. Anasema mwaona wivu, hakuna aliyeomba, uliomba ukapewa. Wenzako wana bidii. Tumesoma kwamba Elia alikuwa na tabia ya kuomba kwa bidii. Wewe unaomba dakika 5 kabla ya huduma, unataka miujiza mikubwa. Kuna watu wanafunga tatu kavu, wanaenda kusimama kwenye huduma, miujiza inatokea, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Miujiza ikitolewa pale, unasema hawa ni Freemason, hawa wanatumia nguvu za giza. Wewe umeshindwa kuwa na bidii ya kuomba, inakupelekea kuwa na wivu kwa watu wengine. Lazima ubadili mtazamo wako, acha wivu, ongeza bidii, ongeza bidii, tengeneza tabia ya rohoni ya maombi, tengeneza na wewe kukaribiana na Mungu ili ufanye miujiza mikubwa kama hiyo. Na wivu usiokuwa na maendeleo ni hasara, kwa sababu utamwonea wivu mtu na mwisho wa siku utapata laana tu, hakuna chochote kitakachojenga. Tabia ya nne ni uzinzi, uasherati, kahaba.
Ni tabia inayokwamisha wengi sana. Kwenye Biblia tunamuona mtumishi wa Mungu Samson. Uzinzi ni tabia ya kutoka nje ya ndoa, wale walioko kwenye ndoa, lakini uasherati ni tabia ya kuzini kabla ya ndoa. Wapendwa katika Kristo, moja ya mambo mabaya ambayo yamekwamisha watu wengi wasifanikiwe ni hili eneo. Yamkini upo kwenye taasisi, yamkini wewe ni kiongozi, yamkini wewe ni mchungaji, wewe ni mtu fulani ambaye unafanya jambo fulani. Kuna mambo tayari kwako yameshakwama kwa sababu ya hili eneo. Kuna watu wameshapoteza mwelekeo kwa sababu ya hili eneo. Kuna watu uchumi umevurugika kwa sababu ya hili eneo. Kuna watu wamepoteza pia hata matumaini ya kuendelea. Kuna watu wamekufa, kuna watu wamejiua, kuna watu wameuana kwa ajili ya uzinzi na uasherati. Ndio maana katika Biblia sehemu zozote utakazosoma zinaa inakimbiwa tofauti na kitu kingine chochote. Dhambi nyingine anasema acha acha acha, lakini kimbieni zinaa. Kimbieni zinaa. Na inasema azinie na mwanamke, sio azinie tu na mwanamke, azinie hata na mwanaume, wote wawili hawana akili kwa sababu wanafanya mambo yanayoangamiza nafsi yao. Unaenda kuzini na mwanamke aliyebeba mikosi. Ngoja nikwambie, kuna familia nyingi ambazo walipoana walikuwa hawana shida yoyote, walikuwa hawana matatizo yoyote, ila mmoja alipochepuka akaenda nje ya ndoa, akakutana na mwanamke aliyebeba mikosi ya magonjwa, mikosi ya umasikini, akakutana na mwanamke aliyebeba machafu ya dunia haya, ambaye akakutana na kahaba, akakutana na roho, mwanamke aliyebeba roho ya uchawi ndani yake kama Yezebeli, akakutana na mwanamke ambaye amebeba roho ya magonjwa ya zinaa. Afu mwanaume au mwanamke huyo anarudi kwenye ndoa, wanakutana tena na mume wake. Tunasema kile kitendo kinapofanyika ni agano linalofanyika. Kwa hiyo mnakutana tena, mnabeba madhabahu ya yule ambaye alikuwepo kule nje, mlimchukua mkamleta ndani. Kwa hiyo mnaenda kuhangaika kwa watumishi wa Mungu, mtuombee, tuna matatizo, wakati agano mmelitafuta wenyewe. Ni kweli umeoana, lakini mambo mabaya yameingizwa, mambo mabaya yamepata mlango kupitia uzinzi. Ndoa haina mwelekeo. Saa hizi hamuelewani. Ghafla tu mnajikuta hamuelewani. Ghafla tu mnajikuta upendo unapungua. Ghafla tu unajikuta tu humpendi mwenzako kwenye ndoa. Na nikwambie tu, watu wenye tabia hizi mara nyingi ndoa zao hazina furaha na hawana furaha na wenza wao. Na pia vijana ambao bado hawajaoa, ukiwa na tabia hizi ni ngumu sana kufikia malengo. Yusufu alijua anatakiwa afike wapi, na ndio maana mke wa Potifa alimwambia, soma katika kitabu cha Mwanzo 39 ile aya ya 9, anasema nifanyaje uovu huu nimkose Bwana? Ni nani anaweza kasema hivi kwenye dunia leo? Nifanyaje uovu huu nimkose Bwana? Watumishi wa Mungu wengi tumeingia kwenye mtego huu wa uzinzi na uasherati. Saizi kuzini na mtumishi mwenzako sio shida, na pengine ni viongozi kwa viongozi, viongozi kwa wapendwa, wahubiri kabisa, wengine ni waimbaji, wanafanya mambo machafu madhabahuni pa Mungu. Na tukumbuke kila tendo litawekwa hadharani siku ile ya mwisho. Kwa hiyo haijalishi tunafanyia eneo gani na watu hawajui, lakini tujue kila jambo litadhihirishwa ile siku ya mwisho. Kwa hiyo ni heri kutengeneza mambo yetu. Tabia hii ni mbaya katika kuhamisha utumishi wetu, na wengi wameshaingia kwenye huu mtego na wamepoteza sifa kabisa kuendelea kuwa watumishi wa Mungu. Ukisoma katika Samueli 11:27 utaona pale Bwana alipomkasirikia Daudi kwa ajili ya jambo alilolifanya kwa mke wa Uria. Aliua kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya tamaa za mahusiano. Aliua, ilitokea akaua, na ndivyo inavyotokea. Uasherati, uzinzi unapelekea mauti kwa watu wengi, hata mauti ya kiroho. Unafanya vitu, unatembea na mwanamke, unashangaa biashara haiendi, kumbe alibeba mikosi. Unashangaa uchumi unapukutika, unashangaa mambo hayaendi, familia inavurugika, amani inapotea. Kwa lazima kutengeneza tabia hiyo. Na tabia ya tano ni ulevi. Ulevi ni tabia ya kufanya kitu kupitiliza. Ulevi, tabia ya kufanya kitu kupitiliza. Anasema pombe ukinywa kupitiliza unalewa. Chochote unachokifanya kupita kikawaida ya inavyostahili kinaleta ulevi. Lakini kuna ulevi ule wenyewe ambao mtu anatumia mvinyo, lakini kuna ulevi wa tabia. Tabia ambazo kuna vitu fulani fulani hivi vimekulevya. Mfano, kuna watu wanapenda sifa. Akifanya kitu msipomsifia anajisi hajafanya, anajisi sio yeye. Umetoka jukwani, unasubiri tathmini, watu wanakutathmini, aisee, hongera hongera, unapenda pongezi. Ukiona unapenda sana kupongezwa baada ya tathmini, una shida, una changamoto, inabidi uponywe, kuna eneo bado hujakaa sawa. Kwa sababu sifa na utukufu ni za Mungu. Sisi tunasimama kama wajumbe wa habari ya Mungu. Na Yesu alisema mara nyingi, alikuwa anasema Baba yangu kama alivyo mapenzi ya Baba yangu yatimizwe. Wewe na mimi wakati mwingi ni nani anayetukuzwa baada ya kufanya kile tunachokifanya? Lazima tujitathmini. Lakini ukisoma katika Mwanzo 9:24 utaona pia Nuhu ulevi ulimsababisha akalaani Kanani, akamlaani Kanani kwa sababu alilewa mpaka akawa uchi. Kanani akamchungulia, akawaita na ndugu zake akasema oneni. Sasa kile kitendo kikapelekea Kanani. Lakini chanzo kikubwa kilichofanya ile laana ikaja ni makosa yaliyotokana na ulevi wa baba yao. Baba yao alisababisha mambo yale yakafanyaje? Yakatokea. Lakini unaangalia mfano Lutu alitembea na binti yake, ulevi. Alitembea na binti yake, ulevi, ulevi, ulevi wa uzinzi.
Kuna wengine wanatembea na watoto wao na mabinti zao kwa sababu ni wazinzi, ni waasherati, umesha kama kwa mlevi. Asipopata mwanamke kwa siku au asipolala na mwanamke kwa siku, anaishi siku haijaenda. Na kushauri kasome kitabu cha Ezekiel 23 ukakutane na Oholiba na Oholia. Hawa ni mabinti ndugu wawili ambao walikuwa wametegwa kwenye mtego, wamefungwa na hiyo roho ya ulevi wa uasherati, utanielewa. Lakini pia ya ulevi. Mungu akusaidie sana kwenye hizi tabia ili uweze kushinda, na inawezekana. Anasema mnapaswa kuchukua tabia ya Mungu ambaye yeye kwa jinsi ya upendo wake anatufanya kuwa viumbe vipya na tukafanana. Kama tulichukua sura yake, maana yake tulichukua na tabia yake Mungu. Mungu akubariki sana na akulinde na akutunze. Tukutane katika mwendelezo. Katika somo linalofuata tutaangalia jinsi ya kuweza kushinda tabia ambazo zimekuwa ving'ang'anizi, jinsi ya kuweza kushinda tabia ambazo zimekuwa ving'ang'anizi kwenye maisha yangu ili niweze kutimiza kusudi. God bless you. Mungu akulinde, akubariki, akujalie kila lililo njema na mwisho uone utukufu wake. Kwa njia ya Kristo ninaomba nikiamini.